Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Abi Umama radhiyallahu anhu anasema, sami'tu Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqulu fi khutbati lhijjati lwidaa, nilimsikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema katika khutba ya hija ya kuaga, ittaqullaha rabbakum, muogopeni mola wenu, wasallu khamsakum, na swalini swala zenu tano, wasumu shaharakum, na fungeni mwezi wenu wa Ramadhani, waaddu zakata amwalikum, na toweni zaka za mali zenu, waatiu dha amrikum, na watiini viongozi wenu, tadkhulul jannata rabbakum, mutaingia katika pepo ya mola wenu. Ndugu zangu katika imani, haya ni baadhi ya maneno katika usia mrefu ambao Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameuhusia siku ya hija ya kuaga, maneno ambayo tumeelezewa na Abi Umama kwamba yeye alimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akiyasema maneno haya. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuhusia tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni kufuata yale yote aliyotuamrisha na kuyaridhia na kujiweka kando na yale yote aliyoyakataza na kuyachukia. Lakini tusimamishe swala tano, tuhakikishe kwamba hatuachi hata kipindi kimoja cha swala, lakini tufunge mwezi wa Ramadhani na tufuate namna ya kufunga. Sio unafunga mchana usiku unafanya mambo haya, sio unafunga kula mambo mengine unaendelea nayo. Lakini pia tutoe mali ya zaka zetu. Kwa hakika mali ni kitu kimoja kinaleta ushawishi mkubwa sana, na wakati mwingine mtu unaacha kutoa zaka ukaona mambo yako yanakuendea, lakini adhabu kali Allah subhanahu wa ta'ala itakusubiri. Lakini tuwatii viongozi wetu, tuwatii viongozi wetu. Hili ni jambo kubwa ambalo Waislamu tunatakiwa tulitizame. Lazima tutii viongozi wetu. Kwa kuyafanya hayo tutaingia katika pepo ya Allah. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kuzitekeleza amri zake na kujiweka kando na makatazo yake, na Allah subhanahu wa ta'ala atuingize katika pepo yake ya Firdaus. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.